Tena kwenye Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Leo niko na wageni wangu wawili. Karibuni sana.
Asante sana.
Naweza mkajitambulisha wenyewe. Karibuni.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Abasi Mkali, ni mwalimu wa michezo ya ngumi nikiwa na taasisi ya Mkali Plus.
Ndio. Asante sana kaka.
Okay, nashukuru. Mimi naitwa Francis Hoza. Kwenye siasa nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM ya mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Nilimaliza mwaka 2022. Ila kwa sasa nipo kwenye mashirika yasiyokuwa na ya kiserikali ambayo yanajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira.
Karibu sana kaka Hoza.
Asante sana, nashukuru sana.
Kaka, kama sijakosea uliwahi pia ulipata kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2017 mpaka 2022.
Sawa, asante, karibu sana.
Ndio.
Leo mada yetu ni nani anaweza kupiga kura na jinsi ya kujisajili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunao wenzetu wazoefu wa eneo hilo, watatupitisha kuona nani anaweza kupiga kura na jinsi gani ya kujisajili. Unadhani kuna hatua gani anapaswa kuzifata mtu ambaye anataka kupiga kura au au vigezo gani vinastahili kwa mtu kwenda kupiga kura? Tukianza na kaka Hoza.
Vigezo vya sasa hivi ni kwamba la kwanza kuthibitisha uraia wake. Hilo ndio la kwanza, na hili unalipata sasa hivi tunatumia mfumo wa NIDA. Anakuwa na NIDA basi, na ama anatambulishwa na mwenyekiti wake wa mtaa husika. Kwa hiyo anasajiliwa sasa kama mpiga kura kwa ajili ya kupiga kura na anapatiwa ile kadi. Lakini sifa ya kwanza ndio hiyo niliyosema, lazima awe raia. Lakini sifa ya pili, awe na umri usiopungua miaka 18.
Maana yake atakuwa amepevuka huyo.
Atakuwa amepevuka. Kwa hiyo hiyo ndio sifa. Na sasa hivi kuna sifa serikali imeiongeza kwenye tume. Sasa hivi hadi wale walio magerezani wafungwa. Wafungwa sasa hivi nao wanaruhusiwa kwa mara ya kwanza watapiga kura. Ilikuwa haijawahi kutokea kwenye nchi.
Kwa maana huko nyuma wafungwa walikuwa hawaruhusiwi, walikuwa hawana sifa ya kupiga kura wala kujisajili kupiga kura.
Walikuwa hawana sifa. Walikuwa hawana sifa ya kupiga kura, yes. Ilikuwa hawajataka kujisajili, ilikuwa hawajisajili, yes.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake ili uweze kupiga kura ni lazima uwe na umri wa miaka 18, uwe Mtanzania.
Miaka 18 na uwe Mtanzania.
Na Mtanzania hii inajalisha kwamba wewe ni Mtanzania wa kuzaliwa au Mtanzania wa kujisajili.
Yes. Ukisha Mtanzania yeyote ambaye tayari sasa ana sifa, kwa sababu uraia una uraia wa kusajiliwa na kuna uraia wa kuzaliwa, wa kujiandikisha, na kuna uraia wa kuzaliwa, lakini wa asili.
Wanaita uraia wa kujiandikisha ule. Zaliwa wa asili.
Lakini ukishapita kwenye michakato yote hii, wewe ni unatambulika kama ni raia na unayo haki ya kuchagua.
Okay. Kaka Abasi,
Naam.
ni jinsi gani unaweza ukajisajili kupiga kura kwa hapa kwetu Jamhuri, kwa uzoefu wako unadhani ni jinsi gani unaweza ukajisajili kupiga kura?
Au utaratibu uliopo wa serikali, kwanza huwa kuna kuwa na mapitio ya kila nyakati zinapokaribia za uchaguzi. Wananchi wanapewa taarifa ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, kwa maana kwa lengo la kupata sifa na vigezo vya kupiga kura. Yeah.
Na ni kipindi gani hiko ambacho kunafanyika huo usajili?
Usajili wao unafanyika kabla ya zoezi la kupiga kura.
Kwa maana ni mwaka mmoja kabla, mwaka huo huo.
Inategemea, lakini mara nyingi inakuwa ni mwaka mmoja kabla.
Kwa maana inategemea na tume wanavyoona inafaa.
Inategemea na tume namna inavyoona inafaa.
Lakini kwa muda mwingi inakuwaga hiyo mwaka mmoja kabla.
Inakuwa hivyo. Sahihi.
Kaka Hoza, unadhani ili upate sifa ya kujisajili au kusajiliwa kuwa mpiga kura, ni nyaraka gani muhimu unapaswa kuwa nazo?
Ndio. Unatakiwa uwe na mara nyingi unakuwa na NIDA, kuna namba za uraia kazi za NIDA.
Ndio.
Lakini pia ukiwa una kitambulisho kile cha mkazi, lakini pia ukiwa unatambulishwa na mwenyekiti wako wa Wa mtaa.
Okay.
Lakini kwa hivi karibuni baada ya serikali kuingia kwenye mchakato wa kupata hizi namba za nani? Za NIDA.
Za NIDA.
Kwa hiyo kipaumbele ni kuwa na ile NIDA
Kwa maana kuwa na namba ya kitambulisho cha taifa.
cha taifa ambacho kinaonyesha kwamba wewe sasa ni Mtanzania kabisa kabisa na una umri wa kuanzia miaka 18 na kwenda mbele.
Kwa hiyo nyaraka ambayo ni muhimu zaidi hapa ni kupata namba za kitambulisho cha taifa, ambacho hicho ndo kitakuwezesha wewe kwenda kusajiliwa kuwa mpiga kura ukiwa umetimiza vigezo vingine kama umri, okay, na akili timamu.
Kitambulisho cha taifa. Wewe kwenda kupiga kura, umri, uraia, akili timamu. Kwa sababu ukishakuwa na kile kitambulisho maana yake tayari wewe ni raia.
Ni raia, okay. Na unatambulika hivyo.
Na unatambulika hivyo.
Okay. Sasa nawezaje mtatusaidia nyote, nawezaje mimi kujua kwamba mimi sasa rasmi nimesajiliwa kama mpiga kura, kwamba ninaweza kupiga kura?
Utaratibu wa tume huwa baada ya watu wanapokuwa wameshajiandikisha, huwa wanarejesha zile taarifa za waandikishaji wote kwenye vile vituo ambavyo walijiandikishia.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anakwenda kuhakiki kuwa sasa anathibitika yeye kuwa ni mpiga kura. Huo ndio utaratibu ambao unafanyika na tume.
Kwa maana nisipoona jina langu pale kwenye uhakiki simo,
Haupo.
Aupo
Na kama una jambo la kuuliza ndio kipindi ambacho unatakiwa ukaulize kwamba wameweka muda maalum.
ukauliza. Na wameweka muda wa okay.
Ndio maana kinaitwa ni kipindi cha uhakiki.
cha uhakiki.
Wanahakiki sasa, inawezekana mwingine alijiandikisha lakini taarifa zake hazimo. Mwingine inawezekana jina lake limekosewa.
Kosewa.
Kwa mnakuwa na kipindi kile cha uhakiki. Kwa majina yakishawekwa unatazama, kama haupo, kama uko unaondoka. Kama haupo basi unahakiki, mnahakiki na
Na huu uhakiki unaofanya pale pale kwenye kituo ulichojiandikishia ama eneo lolote unaweza ukapata huo uhakiki?
Uhakiki mara nyingi unafanyika kwenye kituo ambacho umejiandikishia.
Okay.
Kama ni mtaa, pale ambapo umejiandikishia mwanzo ndio unapokwenda kuhakiki jina lako.
Sawa sawa. Okay.
Ndio utaratibu wa watu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Maana yake uhakiki unafanyika pale ambapo umekwenda kujiandikishia, ndipo hapo naenda kufanya ya kwamba we ni nani, unakaa nyumba gani, lakini huwezi kupata, bado hatujafika kwenye kupata ule uhakiki kwenye mfumo, kwenye mtandao.
maana ndio kuna maelezo yako pale. Wewe ni nani, unakaa nyumba gani? Bado.
Okay. Sawa sawa. Basi mimi niwashukuru sana mpaka wakati mwingine, na tukiwahitaji pia msisite kufika.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana. Asanteni sana.
Shukrani.
Sauti yako nguvu yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ulikuwa nami Abdurazaki Maduga. Mpaka wakati mwingine.